Wewe ndio miguu ya Mungu, wewe ndio mikono ya Mungu, wewe ndio macho ya Mungu. Wewe ndio utaenda. Mungu ashaenda tayari, anangojea wewe uende utekeleze kitendo. And this month we have a strong message. We have an important message God has given us. And the message you are carrying is going to heal somebody. Father, you are sending people to go places. I pray the Lord, as we have sung before, when you call me, Lord, I will go. I will go and do the work. Oh God, I know you have called these men and women. You have already called them, Lord. But the going is becoming a struggle every other day. I want to pray that you may give us the agility that we need. Tusaidie tuwe wepesi kuenda. Saidia wamama, wazee, wanawake, wanaume, vijana ambao tuko hapa. Kuna watu ambazo nafsi zao zinatutegemea Bwana. Tusaidie to leave our comfort zone and go to the nations. Help us, Lord. Help us this month of missions. The Lord, we are touching lives here and there in the mighty name of Jesus Christ. Father, we thank you, we give you praise. Hallelujah. Bwana, ninaombea kila mmoja wetu, ondoa uzito, ondoa roho ya kutoamini ya kwamba unaweza kuenda nasi. Bwana, waimbaji wasaidie, inua wainjilisti mahali hapa, inua watu wenye uwezo wa kila namna katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you and we bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Pigia Bwana makofi kama unataka kupiga. Asante sana, tunaweza kuketi kwa uwepo wa Bwana. Paulo anauliza Warumi, how can we go unless we are sent? Eh? How can they hear unless someone reaches out to them? How can they believe if they have not heard? Watu wengi tunaamini kwamba watu wamesikia Injili, lakini watu hawajasikia Injili. Watu wamesikia sarakasi za watu, miujiza na ishara. Hata ndio maana unaona watu wanakimbia kwa Mungu, lakini hawajali mambo ya wokovu, kwa sababu wokovu hauhubiriwi siku hizi. I want to challenge us this month to purpose to go and reach out to someone. Bwana asifiwe. And this month we have a program, is our missions month. Kabla nilete kiongozi wa ibada, hii ni mwezi wetu wa missions, tunapanga kuenda nje na kufikia watu. We are planning to go out and do what